Labda kwa kile ambacho kinachoendelea sasa, tukitokea hapa nyumbani kuelekea kule South Africa, kwa kile ambacho kinachoendelea sasa, tunataka tupate pia maoni yako, unazungumziaje sasa?
Ya maoni ya mgogoro wa South Africa, mara nyingi tunapofanya uchambuzi wa migogoro hii ya kimataifa, tungependa tuweke tunasema intersectional analysis kwamba huu mgogoro umekaa katikati ya factors ngapi? Malalamiko mengi niliyosoma kwenye Facebook ni kusema kwamba hawa watu hawana shukrani, sisi tumewalea hapa. Hilo sio, mimi kwangu naona it's baseless. Ukinunulia gari hilo ni la kwangu, sio la kwako. Usisimamishe njiani eti nisimame nikubebe kwa sababu ulininunulia. Nikikubeba sawa, nikipita sawa. Pengine na wagonjwa humu ndani na wai au mwenyewe na haraka zangu na wai, naona dakika moja utakasimamisha utanichelewesha. Kwa hiyo ukilazimisha kwamba lazima mimi nimenunulia ile gari, ulinunulia ndio, lakini the moment limekuja mkononi mwangu ni la kwangu. Kwa hiyo South Africa ni nchi ya wa South Africa no matter what. Kwa hiyo ni South African first, the rest of the Africans if they want to. Hiyo ni ukweli ambao haupingiki. Sasa na ukiwazungumzia wale vijana ukasema kwamba hawana kumbuka vijana wengi ukiangalia kwenye picha wana miaka 10, 12, wakizidi sana miaka 22, 23. Maana yake ni kwamba wamezaliwa baada ya Nelson Mandela kuachiwa.
Nelson Mandela.
Do they know the history? Je, wamefundishwa historia kwamba jamani, sisi tulipata huru, tulikwenda Tanzania, tulikwenda Kenya, tulikwenda Misri, tulikwenda Algeria kufanya mafunzo ya kijeshi na kadhalika. Kwa hiyo hawa watu wakija hawa muwaheshimu. Yaani uwe ilikuwa ni bahati tu kwamba ufike kule ujitambulisha wewe ni Mtanzania, useme babu yangu alikaa Tanzania. Ukiwa na bahati hiyo utaheshimiwa, lakini usipokuwa na bahati hamna. Kwa hiyo kama historia haifundishi jambo fulani kuhusu hao watoto, maana ni kwamba wale vijana wana behave kwa historia unayoijua, si ya ile unayoijua wewe Mtanzania.
Na nini haswa labda tunapaswa pia kujifunza kwa kile ambacho kinachoendelea?
Unaona? Sasa kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kuzungumza hapa ni kwamba mtazamo wa pili ni kwamba watu wanaichukulia South Africa, kuna kitu tunaita anachronism katika Kiingereza kuna neno inaitwa anachronism. Inaweza ikawa ni kwa wakati au inaweza ikawa ni kwa place. Yaani nikiwa na maana kwamba anachronism ni kulihamisha jambo pengine hata kwa kufikirika tu kutoka mahali fulani kwenda sehemu nyingine. Sisi ambao hatujawahi kufika South Africa tunadhani kwamba South Africa ni nchi ambayo unaamka asubuhi tu unapanga nyanya zako hapo unauza. Unaweza kuchoma vitumbua na unauza na hakuna mtu anayekubuguzi. It is not like that. Hiyo haipo South Africa. Yaani kwenye Marxist walizungumzia neno linaloitwa proletariat. Proletariat maana yake ni mtu ambaye ana nguvu za kufanya kazi lakini hana access to labor, hawezi kufanya kazi. Yaani nguvu ya kufanya kazi unayo lakini huna. Yaani umekaa kwenye ardhi ambayo sio ya kwako, wewe ni squatter. Babako umezaliwa hana kazi na amekuwa hana kazi na wewe huna kazi. Na huwezi kuuza hata nyanya kwa sababu nyanya haziruhusiwi kuuzwa barabarani. Na huna shamba. Hapa Tanzania tunawalalamikia wale. Nikumbuke kwamba katika umri wangu huu naweza nikarudi kwa baba na nikapewa shamba na nikalima. Tanzania nikikupatia milioni 500,000, laki hizi tano, unaenda direction yoyote kutoka Dar es Salaam, kwamba uende Tanga, uende Morogoro, uende Bagamoyo, unaweza ukarudi hapo ukasema brother, ile 500,000 nimetumia 400,000 nimepata nusu shamba na ukaishi. Lakini sio South Africa, hakuna.
Sasa hawa vijana ambao wanatoka South Africa hapa, nani wanatoka hapa Tanzania, especially wengi wao tumeona pia hapa wanaenda pia South Africa, na wengine huko wanadai kwamba wakifika kule hata kazi za umachinga wanazifanya pia. Wanafanya kazi gani hasa?
Sasa pengine wengine ndio kama wanavyosema, kwa sababu ushakwenda kule, ushaoga maji, ushaogea, ushavulia nguo, kwa hiyo umachinga unafanya, sijui unafanya, baadaye ukipata hela kidogo unaweza kaingia kwenye hata kwa pamoja. Kwa nini unafanya? Yaani sisi kidogo tuna exposure kidogo kulinganisha na wale, kwa sababu wale ni kwamba hawajui Tanzania kabisa. Yaani unajua, sielewi kama mnaelewa ninachokisema.
Ndio.
Ni kwamba unaekaa kwenye nchi ugenini, neno Tanzania wanalisikia kutoka kwako. Unaona? Sasa Tanzania ndio nani hao? Hawaelewi chochote. Na Johannesburg ambako ndio vurugu zinatokea ni jiji kubwa kuliko lote na ni matajiri kuliko wote. Kila kipande cha ardhi kina mwenyewe na ni mwenyewe ni mzungu na Waafrika wachache. Yaani huna mahali pa kwenda. Hapa Dar es Salaam naweza nikaenda mahali nikafanya hapa nani nikajenga nyumba na nikakaa. Wenyewe tunaita nini mahali pasipopimwa, sio hivyo? Serikali Makonda atakuja pale atakwambia sasa bana ondoka bana, anakubembeleza bembeleza na nini, wewe mnaondoka, lakini Europa. Lakini kule South Africa hakuna space ya hivyo ya kusema utakaa kwa sababu kuna mwenye, utakaa kwenye maboksi. Temporary maboksi, kwa maana ya maboksi. Haya maboksi. Unajenga pale kwa muda, ikitokea wenyewe wanataka ardhi yao unaondoka.
Na ni kweli wale vijana ambao wanaofanya pia fujo katika ile list kwenye maandamano yao, asilimia kubwa ni wengi ambao wana maisha magumu, lakini pia hawana elimu kabisa.
Hawana elimu kabisa kwa sababu elimu ni ya shule, ni ya ada. Unaona, huna ada uende shule. Sawa? Na huna shule maana yake huna kazi, huna ujuzi. Kwa hiyo sisi wa Tanzania ambao tumejifunza umakenika kidogo, ukifika kule vipi, mimi nimefanya kazi umakenika na nini, unajua hebu jaribu hapa spana, unajaribu, basi hata kama una cheti unafanya.
Nini sasa tujifunze kwa kile ambacho kinaendelea South Africa?
South Africa ni njaa inawasukuma wale vijana, hawana uhakika wa kesho, wako frustrated. Kwa hiyo kama unatengeneza taifa ambalo vijana wake hawana uhakika na siku ikimalizika watakuwa wamekula nini, wakiugua hawajui watajitibu vipi, hawana space ya kumove. Kwa sababu napozungumza space nikiwa na maana kwamba yani nikikaa hapa niko confined, siwezi kwenda pale nikalima nyanya nikafanya nini, yani nimekaa pale na hata hapo nilipokaa sio pangu. Unaona? Unarudi nyumbani mnakaa mnaangaliana tu chakula. Chakula kikija mnashukuru, kisipokuja ndio hivyo tena. Kwa kama unatengeneza taifa la vijana ambao hawana uhakika wa kesho, ni rahisi wao kuwaona wageni ndio maadui. Kwa sababu hawajaweza kama taifa la South Africa kama wanazungumza lugha moja. Ukimsikiliza Zuma, ukimsikiliza yule mkuu wa polisi, lugha wanayozungumzia ni ile ile kwamba wageni wamejaa, which is fine, na ni kweli wamejaa, lakini mmefanya nini? Mimi nilikwenda mara ya kwanza South Africa miaka 4 baada ya Mandela kuachiwa, miaka 96. Na nilikuta kipindi kile kuna kampeni inaitwa yani positive discrimination, yani ni namna gani Waafrika waliokuwa wamenyimwa na fursa tangu wakati wa apartheid sasa wapate fursa. Kama wewe ni profesa upate na kazi yako, kama wewe nani. Lakini ikaonekana hata kama leo wazungu wataondoka madarakani, Waafrika wangapi wana expertise, wana knowledge? Wa South African wangapi hawakwenda shule? Ikaonekana nayo ni shida. Kwa hiyo usimbebe mtu tu ukamweka awe mkurugenzi kwa sababu tu eti ni Mwafrika, kampuni itakufa. Unaona, hiyo ndio changamoto walioipata. Watu waliosoma wenye ujuzi hawakuwepo. Sasa sielewi katika miaka hii 20 kama na 25 imepita, kama Waafrika wengi sasa wamesomeshwa vya kutosha na wanaweza kuchukua nafasi kwa njia, kwa hiyo kupitia wale watanemesha ndugu zao na ndugu zao, na si mfumo wa elimu bado ni wa kulipia, kwa sababu ni private education, it's not public education.
Kwa hiki ambacho unachokizungumza, it means bado South Africa ipo kwenye ukoloni.
Bado, kwa sababu asilimia 85 ya utajiri uko chini ya wazungu. Hata hiyo South African Airways unayoisikia ni jina, lakini ni mali binafsi. Ni mali binafsi. Name it, Coca-Cola ni mali binafsi. Sio nini Stanbic Bank zimetoka kwa South Africa, zingine zimetoka nani Ulaya, makampuni mengi kwa mfano Stanbic, sio Standard Chartered nini, Coca-Cola ni Anglo American. Ni American nani wameenda kuinvest kule. Sio South African. Unaelewa eh? Kwa hiyo watu waiangalie, tuwaone huruma. Mimi nafikiri tuwaonee huruma zaidi hao wa South Africa zaidi kuliko kuwakemea, kwa sababu wako kwenye fix na viongozi wako pale wanajua kwamba hatuwezi kuinyang'anya ardhi. Tukinyang'anya ardhi hii tukawapatia hao watu, tumekwisha. Wazungu, mliona Zimbabwe, Mugabe alijaribu kunyang'anya ardhi na akainyang'anya ardhi akawapatia watu. Mambo mawili akajitokeza. Kwanza, wazungu wakahama. Pili, Waafrika waliochukua ile ardhi wakapoteza productivity, uzalishaji ukapungua sana. Achia mbali migogoro mingine ya kidiplomasia iliyojitokeza pale mpaka wakawekeana vikwazo na nini na nini na nini. So ile somo la Zimbabwe wa South African wanalijua, wale viongozi wanalijua. Tunanyang'anya ardhi, tutapata utija ya uzalishaji. Tukinyang'anya ardhi, hawa wazungu watatufanyia nini? Tukinyang'anya ardhi, migogoro gani ya kidiplomasia ambayo inaweza kujitokeza? Na wale, kumbuka makaburu initially walitoka Uholanzi huko na wengine Waingereza, ni mchanganyiko wa makabila ya wazungu. Hawana kwao. Hawana kwao. Wale wamezaliwa kama vile Australia kule walipelekwa kule, basi wale wamezaliwa kule kwa hiyo hawajui kwamba walitoka Netherlands, walitoka Uholanzi, sio walitoka, yani hawajui ile ni nchi yao sasa hivi. Ingawa waliwakuta wazungu waamini walikuta Afrika na wakanyang'anya mali Afrika. Kwa hiyo wachache sana ambao pengine wamekuja juzi wanajua nimetoka Uingereza, nimetoka Ufaransa, niko hapa natafuta mali. Lakini wale wa nyuma kabisa miaka kama 100 na zaidi iliyopita, yani hawana kwao, kwao ndo pale. Bahati mbaya.
Wazee.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.